Anapiga simu. Anapiga simu. Eh, Kajo. We Kajo, kitu gani au usuje hapa? Uje kwa hii msitu. Lazima tujue kama mtu mwenye ameingia humu yuko ama amepotea. Hatuwezi fanya biashara zenye haziingizi faida. Eh, juu kuja haraka. Eh, chukua duzi tu hapo chapu chapu ukuja hapa. Ati kinyoro. Eh, kuja naye. Ayo ajua hii. Asu ajua huku kuna msitu. Juu sasa tunaweza fanya. Nasikia? Wewe usiweke loudspeaker, mimi ni boss. Juu sasa ukija naye huku, hii ni msitu, tunaweza fanya chochote hapa. Eh. Ufanye haraka wewe, usiambie mtu, usiambie mtu. Eh, fanya haraka. Eh, mimi ni boss, naongea ni boss. Huyu Kajo anakuwa kaje? Wewe akili mtu mwenye na akili ako na akili. Tufanye kazi tupate pesa. Sasa mtu na akili, mtu ako na akili afanye kitu yenye inamleta. Ah. Hizi vitu zinachanganya kweli. Ewe kani? Cho. Eh?
Boss, nimetafuta msitu wote, sijaona hata dalili ya mtu.
Ah. We. Wewe umeangalia vizuri.
Nachokisema namaanisha bosi, nimetafuta msitu wote sijaona dalili ya mtu.
Sasa ujue mimi bwana amekuja huku. Sasa hapa tunafanya aje?
Niza nini tena? Ah.
Kia. Sasa kitu yenye tutafanya, uende uangalie tena.
Sije ukawa nichezea mchezo. Sije ukawa unanizunguka.
Kia wewe, kitu yenye nalipa wewe, nalipa pesa nyingi wewe kwako wewe. Nimekata pesa nyingi. Wala usinyoshe kidole. Wala nyosha kidole mimi.
Nikija kujua kama unanizunguka, nikitafuta, nikija kujua kama unanizunguka.
Nitakufukuza kazi. Enda utafute. Sasa huyu kijana anaweza kuwa mkora. Sasa ndio aanze kunivibia mimi. Eh, huyo bosi. Wewe unajua mimi ile nitafuta kiasi gani? Unajua mimi nitafuta kiasi gani? Ati mimi ndio bosi alafu ananivimbia kifua. Wewe ukipata nije nikufukuze kazi na nisikupee pesa. Hata mambo gani? Acha na mimi nitafute pande hii.
Bosi,
Hey!
nimeangalia pande hizi, nimekuja kugundua, nimeona kikopo cha mafuta. Na hiki kinaonekana kijadondoshwa muda mrefu.
Ah, sasa lete, juu sasa ulete nifanye uchunguzi. Wewe umeona wapi?
Hii nimeangalia angalia maeneo ya kule, nimekiona hiki hapa kikopo cha mafuta.
Umeona kimekaa tu yenyewe.
Eh, nimekiona.
Na wala kuna mtu.
Na hiki kinaashiria kimedondoshwa hiki.
Eh.
Muda si mrefu hapa.
Hausikia harufu hii?
Nasikia.
Sasa hatuwezi tumia hii harufu tukampata. Una maarifa tunaweza tumia.
Muda huo tukitembea na hii sisi tukinusa tutasikia tu muda wote harufu ya hii, kumbe tuna sisi wenyewe.
We sasa tunakuwa hujasikia mtu.
Na tukisema tuache tunaacha ushahidi.
Hujasikia mtu. Ah, si mtu, si kitu. Ah, si kitu. Usiogopa, usiogope.
Eh, mimi siogopi.
Wewe mimi nimekuajiri wewe kwa sababu najua wewe ni shupavu.
Siogopi. Eh.
Ona mwili wako hii.
Eh.
Mwili wako hii inakaa strong. Sawa?
Tuongo.
Sasa umekuta imekaaje? Imekaa hivi au imekaa hivi?
Imekaa hivi, nimekuta imekaa hivi. Unaona hivi? Nimekuta imekaa hivi.
Sasa ukikuta kitu imekaa hivi, ujue hiyo sehemu utapata mtu.
Ah, kwa hiyo kuna mtu pale.
Kwa hiyo hapa tufanye juu chini, juu hapa tutapata mtu. Hii haiwezi kuja yenyewe huku. Utumie akili uelewe. Ni pesa nyingi nakupea wewe.
Au nipande juu ya mti nikiona chini yule anapita.
Hii kazi unatakiwa ufanye. Juu sasa ukifanya hii kazi ikikamilika, sau tena sau nakupea wewe. Na kampuni hii inakutegemea.
Ah.
Hata juu kampuni hii inakutegemea wewe.
Kumbe inanitegemea. Kumbe na mimi nategemewa.
Wewe juu sasa unaenda mimi shughuli yenye nafanya huko mtaani.
Eh?
Juu sasa ni kwa sababu yako. Wewe ni kijana mnono. Wewe si ati wewe ni kijana mkonde.
No.
Watu wanasema kaiti boss yule anakuwa na kijana mkonde. Mimi nakaa naambia watu. Watu wanasema mimi nakaa na kijana mkonde. Kijana mkonde yuko na kufu. Ati wewe ni kijana mkonde.
Sasa huyu mtu anatembea na mafuta
Onesha watu kama wewe si kijana mkonde, piga push up chini. Onesha watu. Juu sasa waone. One, piga push up chini. Ujupige push up.
ngapi?
Wewe piga tu yenye unaweza. Unaona hiyo? Unaona hiyo?
Eh.
Hatu eti boss anakuwa na kijana mkonde. Ah, kijana mkonde.
Nini?
Ah, juu amke, amka. Amka.
Sasa huyo jamaa bosi anatembea na mafuta. Huoni kama mtu hatari?
Hii mafuta hii inakuwa mafuta ya dawa. Uende tena usuguke, uangalie vizuri. Angalia mashimo zenye zinakuwa na nyoka, uangalie.
Hapa itabidi tukae pamoja kwa sababu hapa huyo anaonekana anatembea na mafuta sana.
Weta ameingia. Ah, we usai vijana bosi.
Akikuzungukia.
Ona vijana bosi.
Ah.
Oh,
Hapo ndo unapoweza kuniliu. Yaani akikuzungukia kwa nyuma, akija na mafuta mengine.
we.
Usikutane na mafuta mengi.
Ah, hizi mafuta ya PDD.
Akikuzungukia kwa nyuma, afu ukiwa peke yako.
Hizi mafuta yetu tunasema mafuta ya PDD hizi. Sio hizi sio hizo. Wewe unajua mafuta ya PDD inakaa inakaa kaa chupa hii. Inakaa nyingi.
Wewe kwa mfano wewe unatembea na mafuta, mtu kakushtukia, ubadilishi?
Sasa hii ukipaka kidogo inaisha hii. We.
Ubadilishi?
Ukiona mtu anakaa na mafuta uogope.
Kabadilisha, itakuwa pijini kabadilisha. Mimi nakwambia kabadilisha.
Uende utafute mtu. Kichwa sasa hapa kuna mtu anayepigia simu aje pande hii. Yuko na kajo. Aje yuko na kamchuchu. Uende sasa. Uende utafute, tafuta mtu kwanza. Wewe tafuta mtu. Shika hii mafuta.
Haya mafuta.
Utafute huko, utafute, angalia pande hii vizuri. Sawa? Uangalie pande hiyo, pande hii, uangalie vizuri. Hata wache mimi niende pande hii niangalie vizuri, sawa?
Nikajua kama nikienda,
Ukisikia nimelia, ukimbia haraka. Sawa?
angejua nikienda na vyotetemeka niambia.
Enda haraka.
Nita matatizo. Nenda wewe uone show yake. Hata ni kazi rahisi. Namwangalia kweli.
Ukimaliza ufanye haraka. Wewe ndio nimekwambia uende huko haraka.
Au nikaibia mtu.
Wewe uende haraka huko, panda huko juu uangalie kama yuko ama yuko.
Ah, hebu nimwangalie kama naniliu.
Ngoja mimi nitafute pande hii. Sawa? Ukimwona niambie.
Eh. Hebu na mimi nitafute humu.
We, njoo uone. Au usikimbie. Uje taratibu. Angalia. Subiri. Unaona hii?
Ndizi.
Ati ndizi. Wewe ndizi. Angalia vizuri. Angalia vizuri ndizi. Ati ako angalia vizuri, angalia vizuri, angalia vizuri. Ati ni ndizi. Hii inakaa kishururu.
Ndizi hizi. Mbona watu
Wewe unakaa una akili. Wewe ndizi, angalia ndizi inakaa aje hivi. Angalia ndizi inakaa hivi, ona. Hii angalia ufananishi na kitu. Angalia vizuri. Oh, angalia vizuri.
wewe wapi? Wewe kabisa mandizi. Wewe.
Hii inakaa kishururu, kishururu ya ndizi. Ndio sasa ichomoe hii kishururu ianze kukojoa kwa uso. Ukimbie. Yaani kukukimbiza hiyo ndio inakufuata, inataka ingie kwa shimo. Hii inakaa kishururu. Ndio sasa ndizi inakaa na kishururu nyingi. Zote hizi ni kishururu za ndizi. Hii inakuwa ndevu. Ha?
Achana na masuala ya ndizi. Yule tunampataje?
Tutafute mtu. Usogee pembeni. Kukumwagia kamasi.
Mbona kama mafuta ya pididi yale pale, au sio?
Ai, usichukue. Hii kitu inakaa ushahidi. Hii inakaa ushahidi.
Tafuta kitambaa.
Kijana mkonde, ati kijana mkonde. Kijana stogu. Uende uangalie pande hii ya juu. Sawa? Pande hii ya juu mimi nakuwa na mashaka.
Ah.
Anakaa mtu huku.
Na.
Sasa uende utembee taratibu. Ukiangalia pande yote hiyo, ndio pande hiyo uangalie. Ukiona mtu Uje uniambie. Sasa juu mimi nikija nije nimchukue. Enda.
Unakuja wewe kumbe kumchukua.
Mimi na kaka mstrong.
Muda wote sikujua kama unakuja wewe.
Mimi na kaka mstrong.
Ningejua.
Wende. Juu fanya haraka. Ngoja sasa hapa nimpigie.
Unaniambia niende taratibu afu unaniambia nifanye haraka.
Wende haraka, enda haraka. Hapa. Sasa nimpigie Kanju. Kanju. Wapi wewe umefika? Sasa suje hapa pande ya msitu. Niko na huyu kijana mstrong huyu. Huyu kijana wa kazi huyu. Sasa uchukue kamchuchu hapo uje naye hapa. Atia. Mwambie saubili. Haya. Sasa hapa akija hapa ndo kuweka ndo kutoka basi. Ndo bosi leko. Kijana.
Boss. Je, boss. Humu sijamuona mtu. Alafu inaonekana tunamtafuta ana akili shengo.
Ana akili kuliko sisi.
Tofauti na wewe. Sio sisi, wewe.
Wewe. Unajua mimi nimesoma hadi ngapi? Wewe mimi nimesoma hadi B. Sasa sikiliza. Sasa mtu mwenye tunamtafuta haiko pande hii. Uende nyumbani. Sawa? Uende nyumbani. Ufike nyumbani ndio ulale kwanza. Ukue. Akili yako bado haijakua.
Alafu sasa huyu mtu tuwafanya nadhani mimi sitaki hela.
Huyu uchafeli, wewe umefeli.
Nani kafeli?
Wewe utafute mtu hapa usione mtu.
Ningekuwa mimi ndo boss.
Bwana mimi nakuona hapa ndio mtu wewe ndio mtu. Bwana nakuona. Ndio wewe usione mtu. Uone mtu hapa ukitafuta.
Wewe umemwona?
Mimi si wewe hapa nimekuona. Wewe si mtu.
Na mimi si wewe hapo nimekuona.
Wewe mbona usemi? Mbona usemi kama umemwona mtu?
Nimemwona.
Sasa mbona hujasema?
Ndio nakwambia.
Wewe mpaka mimi nipate mtu ndio wewe useme. Wewe umefeli hii interview yenye nimekuleta hapa utafute mtu. Umefeli. Juu sasa kazi huna.
Kumbe itakiwa.
Wewe unashinda kutafuta hapa mtu. Mi si mtu.
Mimi
Ati mi si mtu. Shika, shika mkono. Si ndio mkono hii? Haya, shika, shika hii si ndio kidevu? Sasa juu shike kishururu kama sina. Sasa hizi ndio shida za kuajiri watu wenye wanatumia akili. Wewe mpaka saa hii nimetuma watu wachunguze hii msitu yote. Juu sasa waangalie kama jambazi amekuja huku ama aenda wapi. Mimi siwezi fanya hizi kazi. Anapiga simu. Anapiga simu. Kajo. We Kajo, kitu gani au usuje hapa? Uje kwa hii msitu. Lazima tujue kama mtu mwenye ameingia humu yuko ama amepotea. Hatuwezi fanya biashara zenye haziingizi faida. Juu kuja haraka. Chukua duzi tu hapo chapu chapu ukuja hapa. Ati kinyororo. Kuja naye. Ajua hii. Haswa jua huku kuna msitu. Juu sasa tunaweza fanya. Sikia? Wewe usiweka loudspeaker, mimi ni boss. Sasa ukija naye huku, hii ni msitu, tunaweza fanya chochote hapa. Ufanye haraka wewe, usiambie mtu, usiambie mtu. Fanya haraka. Mimi ni boss, mimi ni boss, naongea ni boss. Huyu Kajo anakuwa kaje? Wewe akili mtu mwenye na akili, ako na akili. Tufanye kazi tupate pesa. Hata mtu na akili, mtu ako na akili, afanye kitu yenye inamleta. Hizi vitu zinachanganya kweli. Wewe kani? Cho.
Boss. Nimetafuta msitu wote. Sijaona hata dalili ya mtu.
We. Wewe umeangalia vizuri.
Nachokisema namaanisha bosi.
Nimetafuta msitu wote sijaona dalili ya mtu.
Sasa ujue mimi bwana amekuja huku. Sasa hapa tunafanya aje?
Nini tena?
Kia. Sasa kitu yenye tutafanya, uende uangalie tena.
Sije ukawa nichezea mchezo. Sije ukawa unanizunguka.
Kia wewe, kitu yenye nalipa wewe, nalipa pesa nyingi wewe kwako wewe. Nimekata pesa nyingi. Wala usinyoshe kidole. Wala nyosha kidole mimi.
Nikija kujua kama unanizunguka, nikitafuta, nikija kujua kama unanizunguka.
Nitakufukuza kazi. Enda utafute. Sasa huyu kijana anaanza kuwa mkora. Sasa ndio aanze kunivibia mimi. Huyo bosi. Wewe unajua mimi ile nitafuta kiasi gani? Unajua mimi nitafuta kiasi gani? Ati mimi ndio bosi alafu ananivimbia kifua. Wewe ukipata nije nikufukuze kazi na nisikupee pesa. Hata mambo gani? Acha na mimi nitafute pande hii. Hey!
Nimeangalia pande hizi. Nimekuja kugundua, nimeona kikopo cha mafuta. Na hiki kinaonekana kijadondoshwa muda mrefu.
Ah, sasa lete, tu sasa ulete nifanye uchunguzi. Wewe umeona wapi?
Hii nimeangalia angalia maeneo ya kule, nimekiona hiki hapa kikopo cha mafuta.
Umeona kimekaa tu yenyewe.
Eh, nimekiona.
Na wala hakuna mtu.
Na hiki kinaashiria kimedondoshwa hiki.
Eh.
Muda si mrefu hapa.
Hausikia harufu hii?
Nasikia.
Sasa hatuwezi tumia hii harufu tukampata. Una maarifa tunaweza tumia.
Muda huo tukitembea na hii sisi. Tukinusa tutasikia tu muda wote harufu ya hii. Kumbe tuna sisi wenyewe.
We sasa
Na tukisema tuache tunaacha ushahidi.
hujasikia mtu. Hujasikia mtu? Ah, si mtu, si kitu. Ah, si kitu. Usiogopa, usiogope.
Eh, mimi siogopi.
Wewe mimi nimekuajiri wewe kwa sababu najua wewe ni shupavu.
Siogopi. Eh.
Ona mwili wako hii.
Eh.
Mwili wako hii inakaa strong. Sawa?
Strong.
Sasa umekuta imekaaje? Imekaa hivi au imekaa hivi?
Imekaa hivi, nimekuta imekaa hivi. Unaona hivi? Nimekuta imekaa hivi.
Sasa ukikuta kitu imekaa hivi, ujue hiyo sehemu utapata mtu.
Ah, kwa hiyo kuna mtu pale.
Kwa hiyo hapa tufanye juu chini, juu hapa tutapata mtu. Hii haiwezi kuja yenyewe huku. Utumie akili uelewe. Ni pesa nyingi nakupea wewe.
Au nipande juu ya mti, nikiona chini ile anapita.
Hii kazi unatakiwa ufanye. Juu sasa ukifanya hii kazi ikikamilika, sau tena sau nakupea wewe. Na kampuni hii inakutegemea.
Ah.
Hata juu kampuni hii inakutegemea wewe.
Kumbe inanitegemea. Kumbe na mimi nategemewa.
Wewe juu sasa unaenda mimi shughuli yenye nafanya huko mtaani.
Eh? Kumbe na mimi nategemewa.
Juu sasa ni kwa sababu yako. Wewe ni kijana mnono. Wewe si ati wewe ni kijana mkonde.
No.
Watu wanasema kaiti boss yule anakuwa na kijana mkonde. Mimi nakaa naambia watu. Watu wanasema mimi nakaa na kijana mkonde. Kijana mkonde yuko na kufu. Ati wewe ni kijana mkonde?
Sasa huyu mtu anatembea na mafuta.
Onesha watu kama wewe si kijana mkonde, piga push up chini. Onesha watu. Juu sasa waone. One, piga push up chini. Ujupige push up.
Ngapi? Ngapi?
Wewe piga tu yenye unaweza. Unaona hiyo? Unaona hiyo?
Eh.
Hatu eti boss anakuwa na kijana mkonde. Ah, kijana mkonde.
Nini?
Ah, ujue amke, amka. Amka.
Sasa huyo jamaa bosi anatembea na mafuta. Huoni kama mtu hatari?
Hii mafuta hii inakuwa mafuta ya dawa. Uende tena usuguke, uangalie vizuri. Angalia mashimo zenye zinakuwa na nyoka, uangalie waita ameingia.
Hapa itabidi tukae pamoja kwa sababu hapa huyo anaonekana anatembea na mafuta sana sana.
Ah, we usiai na bosi, wala pigana bosi.
Akikuzungukia. Ah ah. Hapo ndo unapoanza kuniliu.
Oh, we.
Yaani akikuzungukia kwa nyuma, akija na mafuta mengine.
We.
Usikutane na mafuta mengi.
Ah, hizi mafuta ya pididi.
Akija akikuzungukia kwa nyuma, afu ukiwa peke yako.
Hizi mafuta yetu tunasema mafuta ya pididi hizi. Sio hizi sio hizo. Wewe unajua mafuta ya pididi inakaa inakaa kaa chupa hii. Inakaa nyingi.
Wewe kwa mfano wewe unatembea na mafuta, mtu kakushtukia, ubadilishi?
Sasa hii ukipaka kidogo inaisha hii. We.
Ubadilishi?
Ukiona mtu anakaa na mafuta uogope.
Kabadilisha, itakuwa pengine kabadilisha. Mimi nakwambia kabadilisha.
Uende utafute mtu. Kichwa sasa hapa kuna mtu anayepigia simu aje pande hii.
Yuko na kanju. Yuko na kamchuchu. Uende sasa. Uende utafute, tafuta mtu kwanza. Tafuta mtu. Shika hii mafuta.
Haya mafuta.
Utafute huko, utafute, angalia pande hii vizuri. Sawa? Uangalie pande hiyo, pande hii. Uangalie vizuri. Hata wache mimi niende pande hii niangalie vizuri, sawa?
Ningejua kama nikienda,
Ukisikia nimelia, ndio kimbia haraka. Sawa?
angejua nikienda na vyotetemeka niambia.
Enda haraka.
Anja matatizo. Nenda wewe uone show yake. Aka ni kazi rahisi. Namwangalia kwa.
Ukimaliza ufanye haraka. Wewe nimekwambia uende huko haraka.
Au nikaibia mtu.
Wewe uende haraka huko, panda huko juu uangalie kama yuko ama yuko.
Ah, hebu nimwangalie kama na miliu.
Ngoja mimi nitafute pande hii. Sawa? Ukimwona niambie.
Hebu na mimi nitafute humu.
We, njoo uone. Au usikimbie. Uje taratibu. Angalia. Subiri. Unaona hii?
Ndizi. Ndizi.
Ati ndizi. Wewe ndizi. Angalia vizuri. Angalia vizuri ndizi.
Nini?
We! Ati ako angalia vizuri, angalia vizuri, angalia vizuri. Ati ni ndizi. Hii inakaa kishururu.
Ndizi hizi. Bora watu.
Wewe unakaa una akili. Wewe ndizi, angalia ndizi inakaa aje hivi. Angalia ndizi inakaa hivi. Ona. Hii angalia ufananishi na kitu. Angalia vizuri. Oh, angalia vizuri.
Wewe wapi? Wewe kabisa mandizi.
Eh!
Wewe.
Hii inakaa kishururu, kishururu ya ndizi. Ndio sasa ichomoe hii kishururu ianze kukojoa kwa uso. Ukimbie. Ianze kukukimbiza, hiyo ndio inakufuata, inataka ingie kwa shimo. Hii inakaa kishururu. Ndio sasa ndizi inakaa na kishururu nyingi. Zote hizi ni kishururu za ndizi. Hii inakuwa ndevu. Ha?
Achana na masuala ya ndizi. Yule tunampata
Tutafute mtu. Usogee pembeni. Kikumwagia kamasi.
Mbona kama mafuta ya pididi yale pale, au sio?
Ai, usichukue. Hii kitu inakaa ushahidi. Hii inakaa ushahidi.
Tafuta kitambaa.
Kijana mkonde. Ati kijana mkonde. Kijana stogu. Uende uangalie pande hii ya juu. Sawa? Pande hii ya juu mimi nakuwa na mashaka.
Ah.
Anakaa mtu huku.
Na.
Sasa uende utembee taratibu. Ukiangalia pande yote hiyo, ndio pande hiyo uangalie. Ukiona mtu uje uniambie.
Ah.
Sasa juu mimi nikija nije nimchukue. Enda.
Unakuja wewe kumbe kumchukua.
Mimi nakaka strong.
Muda wote sikujua kama unakuja wewe. Ah, ningejua.
Mimi nakaka strong. Wende. Juu fanya haraka. Ngoja sasa hapa nimpigie.
Unaniambia niende taratibu afu unaniambia nifanye haraka.
Wende haraka, enda haraka.
Ah.
Hapa. Sasa nimpigie Kanju. Kanju. Wapi wewe umefika? Sasa suje hapa pande ya msitu. Niko na huyu kijana mstrong huyu. Huyu kijana wa kazi huyu. Sasa uchukue kamchuchu hapo uje naye hapa. Atia. Mwambie saubili. Haya. Sasa hapa akija hapa ndo kuweka ndo kutoka basi. Ndo bosi leko. Kijana
Boss. Je, boss. Mimi sijamuona mtu. Alafu inaonekana tunamtafuta ana akili shenzi.
ana akili kuliko sisi.
Tofauti na wewe. Sio sisi, wewe.
We. Unajua mimi nimesoma hadi ngapi? Wewe mimi nimesoma hadi B. Sasa sikiliza. Sasa mtu mwenye tunamtafuta haiko pande hii. Uende nyumbani.
Sawa? Uende nyumbani. Ufike nyumbani ndio ulale kwanza. Ukue. Akili yako bado haijakua.
Alafu sasa mtu tuwafanya nadhani mimi sitaki hela.
Huyu uchafeli, wewe umefeli.
Nani kafeli?
Wewe utafute mtu hapa usione mtu.
Mimi ningekuwa mimi ndo bosi.
Bwana mimi nakuona hapa ndio mtu wewe ndio mtu. Bwana nakuona. Ndio wewe usione mtu. Uone mtu hapa ukitafuta.
Wewe umemwona?
Mimi si wewe hapa nimekuona. Wewe si mtu.
Na mimi si wewe hapo nimekuona.
Wewe mbona usemi? Mbona usemi kama umemwona mtu?
Nimemwona.
Sasa mbona hujasema?
Ah, ndio nakwambia.
Wewe mpaka mimi nipate mtu ndio wewe useme. Wewe umefeli hii interview yenye nimekuleta hapa utafute mtu. Umefeli.
Kumbe
Juu sasa kazi huna. Wewe unashinda kutafuta hapa mtu. Mi si mtu. Ati mi si mtu. Shika, shika mkono. Si ndio mkono hii? Haya, shika, shika hii si ndio kitevu? Sasa juu shike kishururu kama sina.
Yo, kapita pita nikakutana.
Safi. Unaona verse kama hizo? Verse kama hizo zinatakiwa sana katika muziki.
Yeah.
Wasanii wengi wa Tanzania wanashindwa kuelewa katika verse. Miondoko ya verse inatakiwa iende na midundo ya biti. Umeelewa sijui?
Ah, piga biti afu nikuonyeshe mfano panapoimba.
Sikia. Mimi ni mganga ambao nimewatibia watu wengi sana.
Kuhusu nini?
Na kita harakati za uganga natoa dawa kwa kuendana na shida uliyokuwa nayo. Sikiliza.
Na kama hapo nakuona sio wewe hapo. Hiyo shetani, wewe unaitwa shetani gani kwa mfano?
Tuondoke.
Maana naona wewe una mashetani wa
Mimi naitwa shetani mswaki.
Ah, ndio baba pia.
Jini mswaki.
Hadi ni mswaki anaongea hadi maswala ya mswaki. Umemjuaje producer jini mswaki?
Kuhusiana na kiti ni kwamba leo yupo kwa ajili ya kusaidia wewe. Umeelewana sijui? Kwa hiyo kila shida inahusu maisha yako ya muziki utaendelea kufanikiwa. Unamjua P Diddy?
Huyo nahisi kama nishaanza kuzipata historia zake. Eh, namjua.
Mmoja kati ya wanaharakati katika muziki ni P Diddy. Mienendo ya muziki inataka ukutane na watu ambao ni mashuhuri katika swala zima la muziki. Watu wengi na wasanii wengi Bongo Flava, Bongo Movie wanafeli kwa sababu hawana watu katika swala zima la muziki.
Lakini mganga umemjuaje P Diddy?
Waganga sisi ni watu wa kuchochea ama kuweka vichochezo na kufanya wewe utrendi. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka miziki yako isikilizwe nchi gani na nchi gani na nchi gani?
Nataka muziki yangu itrend kule Marekani, wanapaita wapi pale kwingine? Pale Tanzania pale. Unapajua Tanzania? Umewahi kwenda Tanzania?
Nafahamu. Kuna watu wengi sana ambao nimewatibia wanatoka kule.
Wapi Tanzania wapi? Tanzania wapi?
Kuna mtu kama Aslay,
Ngoja nikuulize swali. Unapafahamu Tanzania ni wapi?
Yombo kwa Limboa, NGL.
Yombo, ushasema Yombo kwa Limboa. Tanzania wapi?
Tanzania ni Tanzania.
Ah, Tanzania ni Tanzania. Ehe. Aslay. Mampata pata yule aloimba. Nani kama sijui baba. Oh, baba kama.
Sikiliza sasa. Niko hivi. Kuhusiana na kafara ambayo nimekwambia,
Mimi nipo tayari kutoka kwa kafara yoyote ile. Ili tu ni trend.
kafara lazima itolewe. Na katika kila misingi ya kafara lazima tuifuate.
Yeah.
Hili swala usione swala dogo sana. Hili swala kubwa.
Kwako wewe kubwa.
Kumfanya msanii kuwa katika top, kuwa katika training ni swala zito sana. Kafara inayohitajika ni kafara kubwa sana. Ukileta uchizi dogo, utajikuta unaangukia pua. Kwa hiyo nisikilize mimi, nifuate mimi. Tumeelewana? Ukienenda na haya hautofeli.
Kafara gani? Mbona sasa unaanza kunitisha mganga? Baada ya kunipa matumaini unanitisha.
Umeona pale? Yale si ni maji?
Naona maji na majani, majani
Hivi unajua maji yanatokea wapi?
chini.
Yanasababishwa na nini mpaka yanakuja juu?
Wanaita nini? Kemikomiko na chemchem.
Sasa cha kujua kwamba maji yanatokea chini mpaka yanakuja juu, kilichoyafukuza huko chini kitu gani? Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tufanye katika muziki.
Kwa hiyo inatakiwa tuimbe nyimbo kuhusiana na maji. Hiyo mimi naweza nikakutungia mistari, okay?
Sijamaanisha hivyo dogo. Sikiliza, elewa, zeni fanya maamuzi katika kile ambacho umesikiliza na kukielewa. Maji yanatoka chini, lakini kwa nini yanakuja juu?
Yanakuja juu kufanya nini na kwa nini yakimbie chini? Hili ndio jibu ambalo naenda kukupa.
Hapo na maji yanatoka juu.
Dogo, usiponisikiliza mimi, muziki utaendelea kusikia tu kwa wenzako. Ukiwa na papara, utaendelea kusikiliza tu kwenye maredio muziki kwa wenzako. Naomba unisikilize mimi. Maji ni kimiminika. Na sio kila kimiminika ni maji. Ila maji yanatokea chini. Kitu gani kinafanya maji yatoke chini? Hili ndio jibu ambalo naenda kukwambia.
Ah, kumbe ulikuwa unataka kuniambia jibu.
Katika nchi ya Australia kuna mvua zinaitwa Incredible ambazo zinanyesha kutoka juu kwenda chini. Kutoka chini kwenda juu.
Kutoka chini inaenda juu.
Ndio. Hizo mvua zinaitwa Incredible.
Huku Bongo lakini ishawahi kuja hiyo.
Kwa hiyo maji kutoka chini yanasababishwa na kitu kinaitwa urea. Urea ni moja kati ya wanafalsafa ambao walitengeneza hizo miundombinu na kufanya maji yatoke chini kwenda juu. Ndio maana hata leo ukipanda mbegu lazima itokee chini iende juu. Kwa hiyo hata binadamu anapozaliwa lazima atokee chini kwenda juu. Kwa hiyo unabaki katika msimamo kwamba kila kitu lazima kianzie chini kwenda wapi? Kwenda juu. Ndio maana hata wewe ulipoanza muziki haukuwa hivi. Ulianza kuimba katika matamasha, leo hii unataka kuja kwangu ili nikufanye uende juu. Umeelewa?
Sasa
hiyo ndio misingi katika muziki.
Hapo umenipa idea ya muziki na hii. Chini kilichomfanya maji kutoka juu kuja chini, kilichomfanya juu kutoka maji kuja chini, kilichomfanya chini kuja juu. Yo, mimea inatoka kutoka chini kuja juu, mtu anazaliwa. Unaona hiyo hapo hiyo?
Ongeza verse, ongeza verse. Ongeza verse katika muziki wako, taratibu utalipa. Twende kazi.
Yo, mmea ukitoka chini unakuja juu, ukitoka juu unakuja chini. Hata binadamu anatoka chini anakuja juu, akitoka juu anakuja chini.
Hapana.
Sema ziko hapo.
Ongeza ubunifu katika mziki, huo ni usambwanda. Imba kinachotakiwa katika mziki.
Hapo
Imba kitu ambacho kinawezekanika katika mziki. Nisikilize vizuri. Kuna msanii anaitwa Diamond Platnumz, anatokea Tanzania. Namjua vizuri?
Namjua yule.
Unajua nyimbo zake?
Nazijua ngapi zile? Ngapi zile?
Hivi unajua anamaanisha nini katika kuimba kwake?
Anamaanisha anachokiimba. Hauna kusema.
Hivyo ndio inapotakiwa sasa. Hilo ni jibu perfect sana. Kile unachokiimba ndicho unachokimaanisha. Kwa hiyo hata wewe katika utungaji wako wa mistari, maanisha kile unachokiimba.
Kuna nyimbo hajamaanisha lakini kamaanisha.
Naenda kutoa kafara.
Unaenda kumtoa nani?
Lakini sio kila kafara inaleta mafanikio. Jiandae katika hilo. Akili yako na saikolojia yako ya ubongo ielewe katika hilo.
Kwanza hayo maji unavyoona shilingi ngapi bwana Mtwaki?
Sio shida zangu. Nachotakiwa mimi ni kukupa dawa ambayo umekuja kwangu kufuata.
Sikiza bwana Kimswaki. Sheikh Kimswaki, sijui ni Kimswaki. Hiyo dawa itakuwa bei gani?
Mapato na matumizi ni baada ya biashara. Biashara ikishafanyika, mapato na matumizi ni jioni.
Sababu anipeleka mbali, unipeleke kwa
Uvumilivu katika maisha ndio unaohitajika. Usipovumilia, hata watu wengi ambao walienda kwa bidii wasingevumilia. Unaweza kukaa kuangalia TV ndani ya masaa 5.
Uko unapoenda huko. Umetoka kule.
Kwa maana nakwambia uvumilivu katika maisha, unatakiwa kuwa na uvumilivu mkubwa sana katika maisha.
Afu niko nakuangalia tangu kule. Bwana kwa sasa huyu mganga gani anajua masuala ya production? Sijui ya keke, sijui nini. Alafu unanipeleka mbali. Nilikuwa najiuliza sana. Wewe mganga.
Fanya haraka.
Mganga, mimi shida yangu kubwa ni kama nilikwambia. Mimi nataka nikitoa mziki trend yani. Sio natoa mziki naenda kule nyumbani, si ukuti mpaka niwaambie nimeimba nyimbo fulani bwana.
Mambo gani? Mimi nataka nikienda kule sifa tu, mahela nayo, naenda pale. Oya, dogo chukua la soda ya.
Naomba unisikilize. Harakati za muziki zipo katika mienendo ya biti.
Yo.
Producer na director ni watu ambao wanafanana katika muziki.
Ehe, ngoja. Yo.
Bila hao watu kushirikiana na sisi huwezi kufanikiwa katika muziki.
Okay.
Tumeelewana sijui? Kwa jambo moja katika muziki, kuna kitu kinaitwa verse.
Yo. Okay.
Katika muziki wako kuna verse? Unazo?
Verse. Verse nakusaje? Nakusaje kwa mfano mdogo, eh?
Hebu nipe verse.
Yo, kapita pita nikakutana.
Safi. Unaona verse kama hizo? Verse kama hizo zinatakiwa sana katika muziki.
Yeah.
Wasanii wengi wa Tanzania wanashindwa kuelewa katika verse. Miondoko ya verse inatakiwa iende na midundo ya biti. Umeelewa sijui?
Piga biti afu nikuonyeshe mfano hapa napoimba.
Sikia. Mimi ni mganga ambao nimewatibia watu wengi sana.
Kuhusu nini?
Na kita harakati za uganga natoa dawa kwa kuendana na shida uliyokuwa nayo. Sikiliza.
Na kama hapo nakuona sio wewe hapo. Hiyo shetani, wewe unaitwa shetani gani kwa mfano?
Tuondoke.
Maana yake naona una mashetani ya mtu.
Mimi naitwa shetani mswaki.
Ah, ndio baba pia.
Jini mswaki.
Hadi ni mswaki anaongea hadi masuala ya mswaki. Umemjuaje producer hadi ni mswaki?
Kuhusiana na kiti ni kwamba leo yupo kwa ajili ya kusaidia wewe. Umeelewana sijui? Kwa hiyo kila shida inahusu maisha yako ya muziki utaendelea kufanikiwa. Unamjua P Diddy?
Huyo nahisi kama nishaanza kuzipata historia zake. Namjua.
Mmoja kati ya wanaharakati katika muziki ni P Diddy. Mienendo ya muziki inataka ukutane na watu ambao ni mashuhuri katika swala zima la muziki. Watu wengi na wasanii wengi Bongo Flava, Bongo Movie wanafeli kwa sababu hawana watu katika swala zima la muziki.
Wewe lakini mganga umemjuaje P Diddy?
Waganga sisi ni watu wa kuchochea ama kuweka vichochezo na kufanya wewe utrendi. Tumeelewana sijui? Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka miziki yako isikilizwe nchi gani na nchi gani na nchi gani?
Nataka muziki yangu itrend kule Marekani, wanapaita wapi pale kwingine? Pale Tanzania pale. Unapajua Tanzania? Umewahi kwenda Tanzania?
Nafahamu kuna watu wengi sana ambao nimewatibia wanatoka kule.
Wapi Tanzania wapi?
Kuna mtu kama Aslay,
Tanzania wapi? Ngoja nikuulize swali. Unapafahamu Tanzania ni wapi?
Yombo kwa Limboa, NGL.
Yombo, ushasema Yombo kwa Limboa. Tanzania wapi?
Tanzania ni Tanzania.
Aha, Tanzania ni Tanzania. Ehe. Aslay. Mampata pata yule aloimba. Nani kama sijui baba. Oh, baba kama.
Sikiliza sasa. Iko hivi. Kuhusiana na kafara ambayo nimekwambia,
Mimi nipo tayari kutoka kwa kafara yoyote ile. Ili tu ni trend.
kafara lazima itolewe. Na katika kila misingi ya kafara lazima tuifuate.
Yeah.
Hili swala usione swala dogo sana. Hili swala kubwa.
Kwako wewe kubwa.
Kumfanya msanii kuwa katika top, kuwa katika training ni swala zito sana. Kafara inayohitajika ni kafara kubwa sana. Ukileta uchizi dogo, utajikuta unaangukia pua. Kwa hiyo nisikilize mimi, nifuate mimi. Tumeelewana? Ukienenda na haya hautofeli.
Kafara gani? Mbona sasa unaanza kunitisha mganga? Baada ya kunipa matumaini unanitisha.
Umeona pale? Yale si ni maji.
Naona maji na majani, majani yamejitokea.
Hivi unajua maji yanatokea wapi?
Chini.
Yanasababishwa na nini mpaka yanakuja juu?
Wanaita nini hivi? Kemikomiko. Na chemchemi.
Sasa cha kujua kwamba maji yanatokea chini mpaka yanakuja juu, kilichoyafukuza huko chini kitu gani? Hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tufanye katika muziki.
Kwa hiyo inatakiwa tuimbe nyimbo kuhusiana na maji. Hiyo mimi naweza nikakutungia mistari, okay?
Inamaanisha hivyo dogo. Sikiliza, elewa, zeni fanya maamuzi katika kile ambacho umesikiliza na kukielewa. Maji yanatoka chini, lakini kwa nini yanakuja juu? Yanakuja juu kufanya nini? Na kwa nini yakimbie chini? Hili ndio jibu ambalo naenda kukupa.
Hapo na maji yanatoka juu.
Dogo, usiponisikiliza mimi, muziki utaendelea kusikia tu kwa wenzako. Ukiwa na papara, utaendelea kusikiliza tu kwenye maredio muziki kwa wenzako. Naomba unisikilize mimi. Maji ni kimiminika, na sio kila kimiminika ni maji.
Ila maji yanatokea chini. Kitu gani kinafanya maji yatoke chini?
Unaniuliza
Hili ndio jibu ambalo naenda kukwambia.
Ah, kumbe ulikuwa unataka kuniambia jibu.
Katika nchi ya Australia kuna mvua zinaitwa Incredible ambazo zinanyesha kutoka juu kwenda chini. Kutoka chini kwenda juu.
Kutoka chini inaenda juu.
Ndio. Hizo mvua zinaitwa Incredible.
Huku Bongo lakini ishawahi kuja hiyo.
Kwa hiyo maji kutoka chini yanasababishwa na kitu kinaitwa urea. Urea ni moja kati ya wanafalsafa ambao walitengeneza hizo miundombinu na kufanya maji yatoke chini kwenda juu. Ndio maana hata leo ukipanda mbegu lazima itokee chini iende juu. Kwa hiyo hata binadamu anapozaliwa lazima atokee chini kwenda juu. Kwa hiyo unabaki katika msimamo kwamba kila kitu lazima kianzie chini kwenda wapi? Kwenda juu. Ndio maana hata wewe ulipoanza muziki haukuwa hivi. Ulianza kuimba katika matamasha, leo hii unataka kuja kwangu ili nikufanye uende juu. Umeelewa?
Sasa
hiyo ndio misingi katika muziki.
Hapo umenipa idea ya muziki na hii. Chini kilichomfanya maji kutoka juu kuja chini, kilichomfanya juu kutoka maji kuja chini, kilichomfanya chini kuja juu. Yo, mimea inatoka kutoka chini kuja juu, mtu anazaliwa. Unaona hiyo hapo hiyo?
Ongeza verse, ongeza verse. Ongeza verse katika muziki wako, taratibu utalipa. Twende kazi.
Yo, mmea ukitoka chini unakuja juu, ukitoka juu unakuja chini. Hata binadamu anatoka chini anakuja juu, akitoka juu anakuja chini.
Hapana.
Sema zikwa.
Kuongeza ubunifu katika mziki huo ni usambwanda. Imba kinachotakiwa katika mziki.
Hapo
Imba kitu ambacho kinawezekanika katika mziki. Nisikilize vizuri. Kuna msanii anaitwa Diamond Platnumz, anatokea Tanzania. Namjua vizuri?
Namjua yule.
Unajua nyimbo zake?
Nazijua ngapi zile? Ngapi zile?
Hivi unajua anamaanisha nini katika kuimba kwake?
Anamaanisha anachokiimba. Hauna kusema.
Hivyo ndio inavyotakiwa sasa. Hilo ni jibu perfect sana. Kile unachokiimba ndicho unachokimaanisha. Kwa hiyo hata wewe katika utungaji wako wa mistari, maanisha kile unachokiimba.
Kuna nyimbo hajamaanisha lakini kamaanisha.
Naenda kutoa kafara.
Unaenda kumtoa nani?
Lakini sio kila kafara inaleta mafanikio.
Ha?
Jiandae katika hilo. Akili yako na saikolojia yako ya ubongo ielewe katika hilo.
Kwanza hayo maji unavyoona shilingi ngapi bwana Mtwaki?
Sio shida zangu.
Bwana,
Nachotakiwa mimi ni kukupa dawa ambayo umekuja kwangu kufuata.
sikiza bwana Kimswaki. Sheikh Kimswaki, sijui ni Kimswaki. Ah, hiyo dawa itakuwa bei gani la?
Mapato na matumizi ni baada ya biashara. Biashara ikishafanyika, mapato na matumizi ni jioni.
Sababu anipeleka pale, unipeleke kwa nini?
Uvumilivu katika maisha ndio unaohitajika.
Bwana Paulo.
Usipovumilia, hata watu wengi ambao walienda kwa Pididi wasingevumilia. Unaweza kukaa kuangalia TV ndani ya masaa 5.
Kwa hiyo na mimi unanipeleka kama Pididi. Ah, uko unapoenda huko. Umetoka kule. Hadi alafu nakuletea stori za Pididi.
Ndio maana nakwambia uvumilivu katika maisha, unatakiwa kuwa na uvumilivu mkubwa sana katika maisha.
Alafu nilikuwa nakuangalia tangu kule. Bwana kwa sasa huyu mganga gani anajua masuala ya production? Sijui ya keke, sijui nini. Alafu unanipeleka mbali. Nilikuwa najiuliza sana. Wewe mganga.
Fanya haraka.
Alafu unaniwaisha. Hamna mganga.
Shuti zangu Mfinanga.
Ah, imeisha. Dakika ngapi?
Haijaisha dakika 9.
Ah, ikate. Wewe unatakiwa upite, nilikuwa nataka ni.